Tunashuhudia hivi sasa kuwepo kwa wimbi kubwa la kesi za madai ya talaka, ongezeko la watoto wa mitaani, ongezeko la familia za mzazi mmoja mmoja, kuvunjika kwa ndoa na wajane kunyang'anywa mali walizoachiwa na wenza wao kinyume cha mafundisho ya dini zetu. Migogoro hiyo inaziathiri familia nyingi na kuacha akina mama na watoto katika madhira makubwa. Sehemu kubwa ya mmomonyoko wa maadili tunaoshuhudia hivi leo unachangiwa na malezi mabaya na kuvunjika kwa ndoa. Napenda kuwakumbusha kuwa mpango wa Mungu ni kwamba watoto walelewe na kufundishwa maadili katika familia. Kwa hiyo nawahimiza wazazi na walezi kutekeleza wajibu wa kuwalea watoto na vijana katika maadili mema. Na ninawaomba tena viongozi wa dini kuendelea kutusaidia sisi waamini kumaliza migogoro ya ndoa na mirathi kwa amani pasipo kuathiri watoto. Aidha, ninawasihi wapendwa waamini kuzingatia miongozo tunayopewa na viongozi wetu wa dini ili kuepuka athari kubwa zinazoweza kujitokeza katika familia kutokana na migogoro. Serikali inategemea ushirikiano wa viongozi wa dini katika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Tangu Mheshimiwa Rais aliposhika hatamu za uongozi wa nchi yetu, amechukua hatua za makusudi kuimarisha amani, demokrasia, umoja, uhuru na mshikamano wa taifa letu. Mheshimiwa Rais ameonyesha kwa vitendo dhamira yake ya kujenga umoja wa kitaifa. Anashiriki sana katika shughuli za vyama vingine vya siasa, lakini pia madhehebu mbalimbali ya kidini. Kwa hiyo nawaomba viongozi wote wa dini msiache kuliombea taifa letu ili iendelee kuwa na amani, ikiwa ni pamoja na kujiombea wenyewe na kutuombea sisi viongozi wa serikali ili tuwe na busara na unyenyekevu katika kuwatumikia Watanzania. Sasa licha ya jitihada kubwa za nchi yetu na jumuiya ya kimataifa katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira, bado tatizo ni kubwa na athari zake zinasababisha maafa makubwa kwa uhai wa mwanadamu na viumbe wengine. Ninapongeza sana jitihada ambazo zimeelezwa hapa zinazofanyika katika dayosisi hii ya Mpwapwa. Ukame na uharibifu mkubwa wa mazingira unaoendelea umesababisha upungufu wa chakula, mifugo inakosa malisho na wakati mwingine hata vifo vya binadamu na mifugo pale tunapopata mafuriko. Kwa hiyo naomba niwakumbushe waamini wote tuongeze nguvu kutunza mazingira na tujiepushe na tabia ya watu zinazopelekea uharibifu wa mazingira.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kuwapongeza nyinyi serikali kwa namna ambavyo mnafanya kazi. Pamoja na kwamba wabunge wamekunyunda kidogo juu ya barabara, lakini ukweli tuseme mnajitahidi mno. Barabara ya kutoka Mbande kuja pale kwenye kona ile mmefanya kazi kubwa mpaka Kongwa. Na hata kutoka hapa ukielekea huko maeneo ya Kongwa tunaona kuna mwendo unakwenda. Na mji wa Mpwapwa, kwa wale wanaojua vizuri, kuna mabadiliko makubwa tu tunayoyashuhudia. Wabunge walioyaomba tuombe muyachukue, kwa sababu ni changamoto sio tu ya wananchi wa Mpwapwa na Kongwa na Kilosa alikosema Mheshimiwa Kabudi, lakini na kwa kanisa pia. Askofu wetu anapotoka hapa tukimuita huko Dar es Salaam, kwa kipande haka kanaweza kakamchelewesha. Kwa mkishughulika nako, sala zetu zitakuwa zimepaa kama uvumba katika madhabahu ya Mungu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, kama Tanzania ni nchi ambayo imepiga hatua kubwa sana kimaendeleo katika nyanja mbalimbali. Hali hii inatokana na kuwepo kwa umoja wa kitaifa. Sisi viongozi wa dini Hatuna budi kuwapongeza viongozi wetu wote na tutaendelea kuwaombea daima kila wakati. Aidha, umoja wetu unategemea sana kuliweka taifa letu mikononi mwa Mungu, kwa kuwa bado tunaishi katika taifa hili na hatuna nchi nyingine. Tunayo imani kubwa na rais wetu, mama yetu mpendwa, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuliongoza taifa letu kwa amani, upendo na utulivu. Ni imani yangu Mwenyezi Mungu ataendelea kuwabariki viongozi wetu. Dayosisi yetu inaunga juhudi za serikali katika kupiga vita maadui watatu: umaskini, ujinga na maradhi. Na katika kupiga vita umaskini, dayosisi yetu chini ya uongozi wa baba yetu muasisi wa dayosisi hii katika kupambana na uharibifu wa mazingira, tayari tunawezeshwa na shirika lisilo la kiserikali Lady Foundation, ambalo muasisi wa dayosisi hii ndiye mwanzilishi wa shirika hilo linalojihusisha na uongozi bora na juu ya utunzaji wa mazingira wa uoto wa asili kwa njia inayojulikana Kisiki Hai. Pia tunalo shirika la Tisti linaloshughulikia upandaji wa miti, kukabiliana na uvunaji wa hewa ukaa. Tunayo sekondari yetu ya Queen Esther na pia tunayo zahanati yetu ya St. Luka inayotoa huduma mbalimbali kwa wagonjwa.